Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady. Tuko hapa bwana na Team Zari. Team Zari bwana wameweza hapa pia kutia neno kuhusiana na issue nzima ya Mange Kimambi kuweza kufunga ndoa. Niliweza jana kuwaletea hii story jamani, nikawaambia kitu gani ambacho kinaendelea. So Team Zari pia na wao pia wameamua kutia neno ambako wameposti hapa picha za Mange Kimambi akiwa ndo hivyo amemficha bwanake kweli kweli, hataki aonekane. Unaona bwana, hataki aonekane. Na Team Zari wakaja akasema kwamba nilikwambia nini? Anasema kwamba nilikwambia nini? Muwe unanielewa. Niliwaambia sasa kila Slay Queen wa mjini lazima ataolewa. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba yeye aliongea mwanzo kwamba bwana, kwa vile Zari the Boss Lady kaolewa, basi sasa hivi ni kila Slay Queen wa mjini lazima na yeye atataka kuolewa. So ndo maana hata watu wengi pia jana walikuwa wanasema Mange Kimambi ni kama vile kamuiga Zari Boss Lady. Jamani, kuna ndoa kweli ya kuigana? Kwamba bwana mimi mtu fulani kaolewa na mimi niolewe, kwa sababu hapo sasa inakuwa maamuzi yanatoka kwa mwanamke na sio tena mwanaume, au sio? Kwamba mwanamke umeona tu kwa wenzako wamefunga ndoa na unakuja kumwambia mume wako nataka kesho tufunge ndoa. Wanaume wa hivyo labda unakuta labda hadi umemuoa wewe, yani wewe ndo unamtawala. Lakini kama mwanaume yeye ndo anakutawala, manake hicho kitu hakiwezi kutokea kwamba utoke tu huko from nowhere uje useme kwamba nataka kuolewa, kisa tu mkomeshe mtu fulani. Lakini Team Zari wao wanaamini kwamba Mange Kimambi amemwiga Zari. Mange Kimambi bwana ameona Zari Boss Lady ameolewa na wao pia, na yeye pia akaamua kuolewa. Huyu akaja akasema they hate Zari, but they copy her. Huyu akaja akasema na bora alivyoanza Zari, angeanza yeye angesema Zari kamuiga. Huyu akaja akasema Mungu ni mwema, kwa sababu kwamba aje atuambie tu ndoa yake si feki. Huyu akaja akasema wewe huyu kaolewa, Zari kaoa. Anasema katoto ka watu, anajua kabisa mtanisuza kwa matusi ila hakuna namna. Mange Kimambi kaolewa, Zari is the boss lady kaoa. So huyu hapa ni kama vile kajitoa muhanga hapa kwa Team Zari Boss Lady, kwamba bwana amekuja na kusema kwamba Zari Mange kaolewa lakini Zari kaoa. Najua mtanisuza kwa matusi lakini hakuna namna. Huyu akaja tu akacheka kweli kweli. Yaani kama vile umejiingiza ni kuku umejiingiza kwenye kundi la mbwa au kundi la nini sijui tuseme. Yakaja akasema kwamba na hiyo ndo tofauti ya tajiri na malaya njaa. Anasema si mnasemaga hana hela ni feki. Sasa hiyo kuoa kaoa vipi? Kwa hela gani? Ndo ujue hata huyo mnaye mnanga anaweza kwamba anaweza oa hata babako. Anasema kwamba na huyo kibabu wa Mange Kimambi ndo mjue ana hela kiasi gani, kwamba anaweza kuoa babako na huyo kibabu ya Mange Kimambi. Manake Zari Boss Lady sasa ndo hapo ajue kwamba anaweza kuoa mtu yoyote kwa sababu ako na pesa. Wasio wanasema kwamba hana pesa. So wanasema kwamba respect Zari Boss Lady. Yakaja akasema kwamba kwa Mungu hakuna ndoa ya mwanamke kuoa mwanaume, ndoa ni moja tu. Mwanamke kumuoa mwanamke. Anasema kwamba ndoa ni moja tu kwa mwanaume kumuoa mwanamke. Yakaja akasema kwamba wacha kuelewesha walevi wa wivu. Yakaja akasema kwamba una uhakika au sababu unaona mzungu unafikiri kila mbaba wa kizungu ana hela. Yakaja akasema kwamba waambie kwa kweli Zari Boss Lady kaoa, kwamba Zari Boss Lady kaoa, Mange angeoa mungesema kweli akaiga, lakini yeye akaolewa. Jueni jamani kutofautisha. Huyu akaja akasema kwamba usiambie mwanamke kuoa ni heshima na kwamba usiniambie mwanamke kuoa ni heshima na utulivu. Huyu akaja akasema kwamba then mnasema hana pesa jamani, ana fake life jamani. Kama akaweza kuoa mwanaume na kumweka ndani means ana afford kila kitu, the real meaning of boss lady. Huyu akaja akasema kwani ulikuwa wanasemaje chifu? Anasema kwamba hebu jamani mpumzisheni Zari Boss Lady kafunga ndoa na bwana wake katulia.
Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Jamani, mwangalieni Mange Kimambi, macho yake anaonekana kama mwanamke mwenye miaka 70 as usual. Anasema kwamba huyu ni mdangaji tu ambaye ameweza kumuoa mzungu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, mbona hii inaonekana kama ndo fake wedding. Huyu akaja akasema Zari's syndrome. Anasema is really. So huyu hapa anasema ugonjwa wa Zari Boss Lady. Sasa na ugonjwa wa kipindupindu kiukweli unashambulia sana watu. Huyu akaja akasema kwamba maybe ni photoshoot, huyu nani afanye, huyu nani kwamba maybe ni photoshoot, huyu nani afanye na yeye wedding, amevaa wigi moja kwa wedding, atatafuta kutrend, ana chochote domo mwenyewe ana pressure. Anasema kwa Boss Lady kuolewa, anasema ndo kila mahali anaimba wacha waoane, mbona kitambo hakuwa anaimba huo wimbo? Kweli mjini kuna mambo aisee, hawataki kushindwa na Boss Lady wetu. Boss Lady ni kiboko ya wote. Sasa huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi hiyo ndoa yake ni kama tu anafanya photoshoot kwa sababu wigi moja muda wote anatafuta tu kutrendi. Diamond mwenyewe ana pressure kweli kweli. Kila show anaimba waache waoane. Anasema hapo mwanzo mbona hakuwa na wimbo wa wimbo. Ndi mzali. Huyu akaja akasema kwamba bado Pugi na mnyampua wake. Anasema kwamba litamroga mpaka liolewe. Pugi anampa hongera, shoga yake amepata pa kufikia yeye. Si ana bwana jamani, tajiri akae 5 star hoteli na sio kufikia kwenye miji ya watu. Kiboko yao ni Zari Boss Lady. Akaja akasema pia kwamba huyu kizee nyani kaolewa. Anasema kwamba la, kamkopi Zari na yeye mshenzi zake huyu mbwa huyo, aseme na yeye kamuiga Zari. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba jueni tu kwamba jamani, pale mnapomwataki Zari Boss Lady, kumbe mnakuwa na maana yenu ya kutaka kumkopi na kuangalia vitu gani ambavyo anavifanya, kumbe mnakuwa mnavipenda.